Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu wetu anayeishi atukuzwe. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa siku nzuri ya leo, asante kwa wakati mwingine, asante kwa kunipa kibali tena cha kwenda kuongea na kondoo wako, kuongea na taifa lako takatifu, kuongea na wana wa Mungu, kuongea na matawi yako, maana wewe ni shina, kuongea na watoto wako, askari wako Bwana. Leo ni siku nyingine, namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Nimekuja na jumbe tatu nilizopewa nizilete kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya watakatifu wa Bwana, kwa ajili ya kondoo wa Bwana wanaojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Ni jumbe tatu na ni jumbe za muhimu sana ambazo zitakufanya uweze kujiandaa kama taifa takatifu, kwa kuwa tunajua muda wetu wa kubaki hapa duniani umebaki ni mchache. Unakuja wakati mwingine, kipindi kingine ambacho kanisa lazima liondolewe duniani. Na ndio maana Bwana anapoleta jumbe kama hizi anakukumbusha wewe ambaye unataraji kunyakuliwa uweze kuishi vipi, uweze kufanya vipi, ili parapanda itakapopigwa kwa ajili ya watakatifu wake, basi na wewe usiweze kukosa mbingu. Basi kabla sijapeleka au sijataja hizi jumbe, naomba tuombe, tumkaribishe Mungu, tumkaribishe Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kunitumia na kuweza kunisaidia kuleta hizi jumbe bila kuongeza, bila kupunguza, aweze kukusaidia hata wewe unayenisikia uweze kuelewa pia na kutii na kufuata kama vile Mungu anavyotaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme wa amani, Mungu uketie mahali pa juu. Baba, ninasema asante kwa wakati huu, asante kwa majira haya, asante kwa muda huu. Mungu, ninaliinua jina lako na kuinua juu. Alfa na Omega ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, Simba wa Yuda ni wewe. Tazama Baba, niko sasa katika madhabahu yako takatifu na kukaribisha Bwana. Tazama, napeleka ujumbe huu Bwana, ambao ni ujumbe wa muhimu niliokuwa nimepewa. Bwana, umenipatia kwa ajili ya kondoo wako, ili nije niwapatie ujumbe huu wajiandae, kwa kuwa muda umekwisha, unyakuo umekaribia. Bwana Yesu, nakukaribisha, karibu sasa. Simba wa Yuda nakukaribisha, karibu sasa. Shiriki pamoja nasi, nenda kanisaidie hata ninapoenda kuongea, pale nitakapopasahau Bwana niongezee zaidi, ili ujumbe ukawe kamili, kondoo wako, watoto wako waweze kuupata sawasawa na vile Mungu ulivyokusudia. Roho Mtakatifu nakukaribisha, karibu nitumie sasa, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu, ili Roho Mtakatifu upate kunitumia kama hekalu lako, ili Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, upate kunitumia pia. Hivyo Roho Mtakatifu, miliki akili yangu, miliki kinywa changu, miliki mawazo na fikra zangu, nenda kanisaidie kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kwa kondoo wako, kwa watoto wako hawa. Basi ninasema asante Bwana Yesu, ninamfunika kila mmoja mmoja, ninang'oa kila roho za ubishi, ninang'oa kila roho za upinzani, ninafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mtu huyu. Bwana, ninamuosha na kumfunika kwa damu ya mwana kondoo. Ninashinda hila zote za yule adui kwa kupitia damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa, mtamshinda kwa kutumia damu ya mwana kondoo. Hivyo ninamwaga damu ya Yesu na kujifunika mimi pia, na namfunika hata anayeenda kusikia ujumbe huu. Bwana, nenda kalainishe mioyo yao walio na mioyo ya mawe, Baba, wakalainishwe, wakapokee mioyo ya nyama, wakawe na utii wa kuweza kusikia neno lako na kulitii na kulifuata pia. Bwana, naachia wepesi. Roho Mtakatifu nenda kawasaidie, kasaidie kuwaelekeza zaidi, ili wakapate kuishi sawasawa na neno lako. Maana Mungu hupendi watu wanapoenda kuzimu, unafurahi watu wanapokuja na kuingia katika ufalme wako mbinguni. Ndio maana Mungu unasema na watumishi wako ili tupeleke jumbe kama hizi tupate kuokoa mamilioni ya wengi wasiende katika njia ile pana, bali njia nyembamba ambayo wanaoifuata ni wachache. Basi Bwana Yesu, hawa pia wakapate kuwa wachache. Sante Mungu wa rehema, ninambariki kila mmoja mmoja, ninamfunika na kumtakasa kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Siku ya leo nina jumbe tatu kama nilivyosema hapo awali.
Jumbe hizi ni kwa ajili ya kanisa la Bwana. Narudia tena, jumbe hizi ni kwa ajili ya kanisa la Bwana. Kanisa sio majengo. Kanisa ni wewe unayenisikia, ni wewe mwanadamu. Yesu alipokufa pale msalabani, akufa kwa ajili ya majengo, alikufa kwa ajili ya kanisa. Na ndio maana tunaambiwa kanisa la Bwana linakuja kunyakuliwa. Unyakuo sio wa majengo, bali unyakuo ni wako wewe Mkristo, wewe uliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha yako wewe ndio utakayenyakuliwa. Wewe ndiye kanisa ambalo mbingu inatambua kwamba nina kanisa langu duniani. Ni wewe unayenisikia, mwenye masikio, mwenye macho, mwenye viungo, ndio wewe. Na ndio maana ujumbe huu ni wa kwako wewe. Narudia tena, ni wa kwako wewe, kanisa la Bwana. Hivyo ujumbe wa kwanza nimeambiwa, liambie kanisa langu litubu. Liambie kanisa langu litubu, liambie kanisa langu lijitakase, liambie kanisa langu lijisafishe, maana ninarudi. Waambie wanirudie, waache miungu yao, waache njia zao mbaya, wanirudie mimi Mungu. Nimeacha sasa, nimefungua sasa roho ya uamsho duniani, nimefungua sasa lango la uamsho duniani. Waambie rehema yangu bado iko pamoja nao, watubu, waache njia zao mbaya, wanirudie mimi Mungu na mimi nitawarudia. Nilipewa mstari wa Isaya 1:16, nitasoma. Nasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana anasema tujioshe, tujitakase, tuondoe uovu wa matendo yetu machoni pake. Tuache kutenda mabaya, tumrudie yeye na yeye ataturudia. Vile vile nikapewa Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 12 mpaka 13, unasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kwa kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Nikaambiwa waambie kanisa langu, hiki ni kipindi sasa wanatakiwa wajitakase, waombe toba, waombe toba, waombe toba. Tunaambiwa kwamba haya yote mnayoyaona sasa hivi, wengi mmeanza kuona mafuriko, mmeona maeneo mbalimbali mafuriko yakitokea. Hizi ni dalili Mungu ameruhusu haya ili kukumbusha kanisa lake kwamba anarudi, ili kukumbusha watoto wake kwamba yuko malangoni anarudi. Lengo la kufanya haya yote ni watu watubu, waache njia zao mbaya, waache uchafu wao, waache machukizo yao, wamrudie yeye, maana yeye ni mtakatifu. Tufuate kama neno lake linavyosema, ili Mungu anaposhuka basi aweze kuweza kutunyakua. Naambiwa waambie watoto wangu, waambie kanisa langu watubu. Tubu ni kwenda mbele za Mungu. Unaomba toba kwa makosa yako yote, unaomba toba kwa dhambi zako zote, unajisafisha kikamilifu. Sio toba ile ya nyepesi nyepesi, ni toba ile unaenda mbele za Mungu na machozi, unahuzunika kwa kile ulichokifanya, unatubu, unamwomba Mungu toba, na Mungu anasema wale watakaonijia kwa lango la toba, na mimi nitazisafisha dhambi zao kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndipo nitakapoziweka na mimi dhambi zao mbali pamoja na mimi. Nitawasamehe, nitawarudia, nitasahau uovu wao wote na nitaufuta. Hiki ni kipindi cha toba. Wazazi, ombeeni sana watoto wenu toba. Wamama, ombeeni sana familia zenu toba. Na nyinyi wote vijana, ombeni sana toba. Mungu anasikia maombi sasa. Mungu anasafisha, maana tunaambiwa hamjui muda, hamjui hata saa, hamjui hata wakati atakaokuja mwana wa Adamu, atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo. Wapo wengine watakutwa wanafanya dhambi, wapo wengine watakutwa wanafanya uasherati, wapo wengine watakutwa wako kwenye toba wanamuomba Mungu. Tunaambiwa heri yao hawa, maana watakuwa wamechagua fungu jema, wamesimama katika wakati mzuri wa toba, wakimlilia Mungu, wakimuomba toba. Ndio hawa wengi watakaonyakuliwa, na wale ambao wametunza na kusafisha mavazi yao.
Kwa hiyo nimeambiwa niwaambie, liambie kanisa langu litubu, lijitakase, lijioshe, tumieni sana damu ya Yesu. Nimeambiwa niwaambie muitumie sana damu yake. Kipindi hiki kabla ya unyakuo wa kanisa, damu yake ina nguvu sana, damu yake ina uwezo sana, damu yake ni agano, ilikuja duniani kufuta dhambi, kusamehe dhambi, kutuosha na kutufanya wasafi. Tumieni damu ya Yesu sana kwa ajili ya kujiosha dhambi zenu, kwa ajili ya kujitakasa, kwa ajili ya kujitoa unajisi na kujiweka utakatifu kama vile yeye Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo niwaambie, hiki ni kipindi cha toba, hiki ni kipindi cha utakaso. Mjitakase sana kwa kuwa unyakuo wa kanisa umekaribia. Pili, ujumbe wa pili niliopewa kwa ajili ya kanisa la Bwana, nimeambiwa niliambie kanisa juu ya tahadhari kubwa kwa kanisa lake, kwa kuwa kanisa lake sasa kuna mambo mengi katika ulimwengu wa roho ambayo yameachiliwa na kuzimu. Narudia tena, kanisa lake kwa sasa kuna mambo mengi sana yameachiliwa na kuzimu kwa ajili ya kuharibu kanisa lake. Niliambie kanisa lake juu ya mambo haya ili liwe tayari, ili liwe makini, ili liweze kukaa standby kwa ajili ya kuweza kuvuka kipindi hiki ambacho kanisa linaenda kupitia, kipindi hiki ambacho kanisa linapitia. Kwa hiyo tahadhari kwa kanisa la Bwana. Nimepewa mambo matano, niwapeni tahadhari kama kanisa la Bwana. Maana mtu anapokuwa yupo vitani, anapokuwa yupo katika uwepo wa Mungu, usitegemee kwamba shetani anafurahia. Wewe uliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usitegemee kwamba kuzimu inafurahia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeachiliwa kuzimu. Lengo kuu ni kuua kanisa la Bwana. Lengo kuu ni kuhakikisha wengi hawanyakuliwi. Lengo kuu ni kuhakikisha wengi hawamrudii Bwana kikamilifu. Maana niliambiwa pia waambie kwamba kanisa la Bwana sasa roho ya uamsho imefunguliwa duniani kwa ajili ya kanisa la Bwana ili liweze kujiandaa, ili liweze kujisafisha, ili liweze kutubu, ili liweze kumrudia Mungu. Lakini kwa kuwa mbingu imefungua roho ya uamsho, kuzimu pia imefungua roho ya uamsho. Na roho ya uamsho kwa kuzimu wamefungua kwa sababu wameona mbingu imefungua roho ya uamsho. Ufalme wa mbinguni umefungua roho ya uamsho. Kwa hiyo na kuzimu pia wamefungua roho ya uamsho wa kwao kwa lengo la kuhakikisha linakinzana, linazuia, linasababisha wengi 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 washuke kuzimu na wengi wachache sana waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimeambiwa waambie kanisa langu lisilale, likae macho, liwe standby, kwa kuwa adui amekaa njiani, adui amekaa katika malango yao, adui amekaa katika njia zao kuwazuia. Kwa hiyo nimepewa na mbinu za kuweza kuvuka salama kwa kipindi hiki, lakini lengo kuu ni kwamba waambie au watahadharishe kanisa langu kwamba kuzimu wamefungua roho ya uamsho pia, roho ya uamsho kwa watumishi wake, roho ya uamsho kwa manabii wake wa uongo, roho ya uamsho kwa watoto wa Ibilisi, kuhakikisha wengi wengi wengi, na watakaokumbwa zaidi ni wale wenye imani ndogo, ni wale ambao watoto wachanga, ni wale ambao hawajasimama imara, ndio hawa ambao wamepigwa au wamewekewa targeti kubwa kupigwa na ili wimbi, ili warudi nyuma, wamwache Yesu, waache wokovu. Kwa hiyo ujumbe huu wa pili ni kwa ajili ya tahadhari ya kanisa la Bwana. Nikapewa vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, naambiwa kwamba kutakuwa kipindi cha sasa na mpaka unyakuo wa kanisa, ongezeko la manabii wa uongo limekuwa kubwa, au manabii wa uongo wataibuka kwa kasi kubwa sana, au roho ya upotevu au roho ya upotezaji itaibuka kwa kiasi kikubwa sana. Niwaambie kanisa la Bwana kwamba Manabii wa uongo sasa wamemwagwa wengi sana duniani, wameongezeka wengi sana duniani. Wengi mnatambua kwamba kuzimu wanavyuo pia wanafundisha Biblia. Neno hili hili na wao pia wanalifundisha, lakini wanapindua kuhakikisha kwamba kupitia neno hilo hilo wengi wasiende mbinguni. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ataweza kuwasaidia wengi kuvuka salama kipindi hiki na kuweza kustahimili wimbi hili. Ila tu nimeambiwa ni wimbi ambalo iwapo tutasimama imara kwa maombi, iwapo tutasimama imara kwa utakatifu, iwapo tutasimama imara kwa Yesu, atatushindia vita, tutashinda salama, imani tutailinda na unyakuo tutaweza kukidhi, kuweza kunyakuliwa. Hivyo ongezeko la manabii wa uongo au kuibuka kwa kasi kubwa kwa manabii wa uongo au roho ya upotevu au roho zipotezazo. Nikapewa mstari wa Mathayo 7:15, Mathayo 7:15, nikaambiwa huu waambie watoto wangu. Mathayo 7:15, ninaitafuta Mathayo 7 mstari wa 15, ninatafuta kwa jina la Yesu. Ninatafuta Mathayo 7:15. Mathayo 7:15 unasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Narudia tena, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini vile vile ukisoma ukimalizia hadi 16 hapa, mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao ni kwamba watajifanya watakatifu, watajifanya wanahubiri neno la Mungu, lakini kwa maisha wanaoyaishi mtawatambua. Kwa mienendo yao mtawatambua. Kwa mavazi yao mtawatambua. Kwa machukizo waliokuwa wakiyabeba pamoja nao mtawatambua. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu hawa manabii wa uongo watakuja na neno la Mungu hilo hilo. Ndio mfano nikaonyeshwa kama mtu anakuja anakwambia Mungu aangalii nje, Mungu anaangalia ndani. Lakini neno hilo hilo linasema Mungu atamhukumu kila mtu sawasawa na kazi ya mikono yake. Mungu atamhukumu kila mtu sawasawa na matendo yake. Ndio maana tunaambiwa vile vile matendo yako yataambatana na wewe. Nikatolewa mfano mwingine, mtu akiwa anaishi hapa duniani, ikafika wakati huyu mtu akafa. Je, ule mwili wake uliotenda dhambi upo wapi? Jibu ni kwamba umebaki duniani. Sasa kama umebaki duniani, kwa nini huyu mtu anaenda kuzimu? Kwa nini mtu wake yule wa ndani ndiye anahukumiwa kama tunaambiwa Mungu aangalii matendo ya nje, anaangalia ya ndani? Kwa hiyo mpaka hapa unaona fika kwamba mtu anashtakiwa, mtu anahukumiwa, mtu anaenda motoni kwa dhambi zake alizozitenda kupitia mwili wake wa nyama. Huu mwili wa nyama hauna fadhila, huu mwili wa nyama unataka kupeleka watu motoni, kupeleka watu kuzimu. Lakini tunaambiwa usiuhangaikie huu mwili wa nyama, angaikia huyu mtu wako wa ndani, kwa kuwa huyu atahukumiwa kupitia mtu wako wa nje. Sasa unakuta makanisa mengine, watumishi wengine ambao wanasema Mungu aangalii nje, vaeni tu mapambo, vaeni eleni, vaeni mawigi, vaeni nguo fupi, acheni nguo maeneo yenu wazi. Mungu anachoangalia ni utakatifu wenu, kwamba mnasoma Biblia, mnaimba sana, mnaomba sana, lakini mkifanya haya ya nje Mungu aangalii. Hapana. Narudia tena, hapana. Neno la Mungu linasema matendo yako uliyoyatenda duniani kupitia mwili wako wa nyama yataambatana na wewe. Ndio maana unakuta mwili wa nyama umetenda dhambi, lakini mbele za Mungu yale matendo yote uliyoyatenda kupitia mwili wa nyama pamoja na makolokolo na mauchafu yako yote uliyoyabeba ambayo ni machukizo mbele ya Mungu yatasimama pamoja na wewe kama ushahidi kukuhukumu. Ndio maana unakuta Mungu anasema yeye ni mtakatifu, wanaomwabudu ni lazima wamwabudu katika kweli na utakatifu. Lakini unakuta makanisa mengine, unakuta watumishi wengine wanashadadia. Mfano kama tuchukulie hasa Bwana alisema kanisa langu limevamiwa sana na roho ya Yezebeli, mapambo. Na neno hilo linasema chochote kilicho kichafu hakitaingia ufalme wa mbinguni. Moja ya uchafu ni mapambo, mfano mawigi, mfano vieleni. Wengine mnajipa matumaini kwamba kieleni kidogo tu hiki nikivaa tu eleni haina shida. Eleni, mapambo, makeup zote hamtaona mbingu. Suruali hamtaona mbingu. Wanawake marufuku, msivae suruali. Mnapoenda ibada mjitakase, mfunike vichwa vyenu. Mungu ni mtakatifu, funikeni vichwa vyenu. Nywele zenu ni utukufu mbele za Mungu. Funikeni vichwa vyenu mnapoenda kwenye ibada. Mungu ni mtakatifu, anabidi afatwe kama alivyo mtakatifu na sheria zake. Sasa unakuta mtu anaenda kwenye ibada ameweka mawigi, ameweka malasta, ameweka manywele ya bandia, ni uchafu mbele za Mungu. Wengine mnaambiwa mnapoenda mbele za Mungu mjistiri, wanawake mjistiri, vaeni, msionyeshe maungo yenu. Nakuta mtu kavaa nguo mabega yote yako wazi, anamtukuza Mungu, anamsifu Mungu. Ni Mungu yupi huyo? Ndio maana Yesu anasema kanisa langu limevamiwa sana na roho ya Yezebeli. Waambie yoyote yule anayemwabudu na kumtukuza Yezebeli hataona mbingu. Sasa unakuta wengine wanajifanya ni watumishi wa Mungu, lakini ukiwaangalia, ndio maana tunaambiwa hapa hiyo hiyo Mathayo ngapi? Tunaambiwa Mathayo 7 ukisoma 16, mtawatambua kwa matunda yao. Wanasema kwa kinywa, lakini mioyoni mwao hawatendi. Wanasema kwa kinywa kwamba mfanye hivi, fanye hivi, lakini wao ndo kwanza wamevaa mawigi, wamevaa uchafu, wameweka ma makeup. Ikitokea wamekauka sasa hivi wamekufa, hawataona mbingu, kwa sababu walikuwa wanatumikia mabwana wawili. Bwana anasema yule atakayempenda bwana mmoja hamfai. Ni lazima uchague ni bwana yupi unataka kumtumikia, ni Mungu yupi unataka kumtumikia. Huwezi ukampenda shetani na ukampenda Mungu anayeishi, utakuwa ni mnafiki. Na ndio maana kwa matendo yao, kabla ya ndani hayajaonekana, ya nje kwanza yanaonekana. Je, unaishi sawasawa na yale unayoyatamka? Ndio Mungu anataka hivi. Ukiwa uhalisia wako wa nje utakuonyesha na uhalisia wako wa ndani pia. Uhalisia wa ndani ukiwa mtakatifu na nje unavaa vimini, unavaa mapambo, unafanya vitu ambavyo ni uchafu na ni makufuru mbele za Mungu, unategemea kwamba utakatifu wa ndani utakuwa ni msafi? Kama unavyoonekana nje na ndani uko hivyo hivyo. Jinsi umuonavyo mtu, jinsi ujionavyo, neno la Mungu nasema ndivyo ulivyo. Ukijiona nje uko hivyo, au ukionekana uko nje uko hivyo, na ndani uko hivyo hivyo. Sasa basi, kuzimu imeongeza manabii wa uongo wengi ili kutimiza huu unabii. Maana tunaambiwa katika zile dalili za ujio wa Yesu duniani, dalili mojawapo ni kwamba kutakuwa na uvuguvugu. Dalili nyingine tuliambiwa mtaona vita, mtaona matetemeko, mtaona mengi. Kutaibuka manabii wa uongo wengi. Unabii umetimia, kuzimu imetimiza hili sasa. Naambiwa waambie kanisa langu, kuzimu imetimiza hili sasa. Unyakuo umekaribia, manabii wa uongo wameongezeka wengi. Wanatumia neno hilo hilo kusapoti mapambo, wanatumia neno hilo hilo kusapoti dhambi, wanatumia neno hilo hilo kuua kondoo wangu. Ni kama mbwa mwitu ambao wamezunguka wenye hasira kali wakisaka kondoo wangu. Na wengi wanaokimbiliwa ni wale ambao bado misingi yao, mizizi yao ya wokovu haijawa imara, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ni hawa wengi ndio watakaoenda kudondoshwa. Kwa hiyo hapa lengo kuu sasa la hizi roho za manabii wa uongo au roho za uongo, lengo kuu, kwa nini kuzimu imeachilia sasa kwa kipindi hiki, wakati tunajiandaa na unyakuo wa kanisa, huku mbingu imefungua roho ya uamsho, huku mbingu imefungua watu wajitakase wamrudie Bwana. Kwa nini sasa hizi roho pia zimefunguliwa? Sababu ya kwanza, lengo kuu ni kudondosha kanisa la Bwana, kudanganya kanisa la Bwana, kulidondosha kanisa la Bwana na kudanganya kanisa la Bwana. Ndio maana unakuta mtu anaweza katumia nguvu nyingi kukonvinsi watu, kushawishi watu juu ya mapambo, lakini mwangalie yeye mwenyewe kavaa hayo mapambo, alafu anajifanya mtakatifu. Ukifa hutaona mbingu. Naongea haya kwa kuwa nina Uhakika 100% nimeambiwa nikuambie wewe ili ujiokoe nafsi yako. Acheni mapambo, acheni uchafu, acheni machukizo. Enyi wanawake, wanawake wengi sana wataenda kuzimu kwa sababu ya mapambo, na hii yote ni kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Bwana anasema ugumu wa mioyo yao ndio utakaowasababisha wengi wakose mbingu. Tukisoma katika Mathayo 24:24, Mathayo mstari wa 24 na 24 unasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wengine hata mmejazwa Roho Mtakatifu, lakini kama neno la Mungu ni chache ndani yenu, hata nyinyi mtapotezwa. Muwe makini sana. Hiki ni kipindi ambacho mnaambiwa fuateni sana Roho Mtakatifu, acheni awaongoze Roho Mtakatifu, msijiongoze wenyewe. Muwe makini sana, kwa kuwa vita vya kiroho vinaendelea sana duniani. Bwana anarudi, kuzimu imekasirika, inajua unyakuo umekaribia, hivyo wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kanisa la Bwana linadondoka. Lengo la pili ya hizi roho za manabii wa uongo au roho chafu zilizojifanya au zinazojifanya kama ni wa nuru na wakati ndani ni mbwa mwitu. Lengo la pili ni kupeleka wengi kuzimu, kupeleka nafsi za wengi kuzimu, kupeleka roho za wanadamu wengi kuzimu. Na makosa mengi niliambiwa, mlango mkubwa sana unaopeleka watu kuzimu, mapambo. Waambie watu wangu, mapambo, mapambo, mapambo. Nimeona nirudie tena kuweka msisitizo, mapambo. Bwana amesema na watumishi wake. Bwana amesema hata na wengine waliofanikiwa kuona mbingu na kuona kuzimu, walionyeshwa jinsi watu mapambo yalivyowafanya wamekosa kuingia mlango wa kuingia ufalme wa mbinguni. Wamekuja kuambia, lakini watu bado ni wabishi. Mtu anajipa matumaini kwamba napaka makeup kidogo tu isionekane, napaka lipstick. Hizo lipstick zinatengenezwa na damu za watu waliokufa vifo ambao wameuliwa vifo vya kikatili, wamekatishwa maisha yao, ndio hizo lipstick zinatengeneza. Hayo mawigi mnaoyavaa, hayo malasta mnaoyavaa, hayo manywele mnaoyavaa, wengine makucha ya bandia mnaoyabandika, hayo ni makucha ya mapepo yametoka kuzimu. Haya mawigi mnaoyavaa ni mawigi mengine ambayo yametoka kwa watu ambao hawana Yesu. Manywele ambayo yametoka kwa wafu, watu walikufa, wamekatwa manywele yao. Hivi kweli utakuwa unajipenda mwili wako unavaa mavitu ya marehemu mfu aliyekufa kakatwa mochwari huko manywele yake? Wengine ni watu ambao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wana mashetani ndani yao, na wewe unaenda unalibeba lishetani lake unalivaa ndani yako. Kweli unajipenda? Manywele mengine hao yanatoka kuzimu, ni mapepo yamekatwa manywele yao. Sasa hebu fikiria kuna usafi gani hapo? Alafu unaenda mbele za Mungu. Nikaambia waambie hata kupitia haya manywele anayovaa ni milango anaiacha wazi, ambayo milango hii sio mizuri kwao, ambayo milango hii inawafanya wengi wengi hata kama wanaishi maisha ya utakatifu, malango haya yanawasababisha waweze kujichafua, kujitia unajisi, na hata adui yao kuweza kupata mlango wa kuweza kurusha mashambulizi kwao, kwa kuwa wameacha milango wazi wao wenyewe. Waambie kanisa langu waache mapambo, waambie kanisa langu wajitakase, wajiweke utayari na rudi, kwa kuwa muda wa kanisa kuondolewa duniani umefika. Na tatu, lengo la hizi roho za manabii wa uongo au kuibuka kwa hawa ambao wanajiita watumishi wa Mungu lakini ni manabii wa uongo, lengo lao kuu ni kumpinga Kristo, kuzuia ukuu wa Yesu Kristo, kumpinga Kristo, ama la kumwandalia mpinga Kristo mazingira ambayo akija kuanza kufanya kazi afanye kazi akiwa na waumini wengi. Lengo lao ni kuhakikisha Bwana yale waliokuwa wameyapanga kwa ufalme wa mbinguni yasitimie na wengi wakose mbingu kwa sababu ya hawa manabii wa uongo. Ndio maana wanakuja Wakiwa wanacheka na wewe, lakini ndani ni mbwa mwitu, wameshika visu, wameshika misumeno, wameshika silaha, wakitafuta nafsi yako kuidondosha kuzimu. Hawana upendo na wewe. Tunaambiwa mwivi haji ila kuua, kuchinja na kuharibu. Hawaji kwa upendo, nje wanakuchekea, lakini ndani ni kama mbwa mwitu aliyepanua meno yake, anayetaka kukulalua, kama simba anayezunguka kutafuta nafsi za watu. Lengo ni kumpinga Kristo. Wanafanya kazi, wanajua kabisa kwamba hawataki kwenda mbinguni. Lakini niliambiwa wapo makundi mawili. Lipo kundi la kwanza ambao hawa ni roho tu ya Yezebeli imewavaa. Wanampenda Yesu sawa, lakini hawataki kuishi kama sheria zake. Kwa hiyo kupitia hii na kupitia mapambo wanayojaweka ndani ya miili yao ni milango, na hii imemruhusu roho ya Yezebeli kuingia ndani yao, kujiinua na kufanya kazi nao, wakizani wananitumikia mimi, kumbe wanamtumikia Mungu mwingine. Ndio hawa wanatumia neno, wanashawishi na wengine ili na wao pia wavamiwe kama wao walivyovamiwa, ili na wao pia roho ya Yezebeli waingie wakose mbingu kama wao. Lakini nikaambiwa kundi lingine ni hawa ambao wanajua kabisa wameuza nafsi zao kwa shetani, wamefanya mikataba na shetani kwamba hawataki mbingu, wanataka kubaki duniani, wanataka kwenda kuzimu. Ndio hawa ambao wanafanya wakiwa wanajua fika kwamba tupo kazini, wanamfanyia Mungu wao kazi. Kwa yapo makundi mawili, wanaojijua na wasiojijua. Wasiojijua ndio hawa, kupitia milango aliyoiacha roho ya Yezebeli imejiinua. Sasa hawa shetani anawatumia sana kuhakikisha wengi pia na wao wanadondoka, wanakuwa wapumbavu kama wao, kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu wamekosa maarifa, basi shetani anatumia mlango kuhakikisha wengi wawe kama wao, nao wakose maarifa. Lakini mbili, nikaambiwa ujumbe mwingine wa pili kwa kanisa langu, waambie kanisa langu kutakuwa na kuinuka kwa upinzani mkubwa sana kwa kanisa langu. Upinzani huu utakuwa kwa waumini, upinzani huu utakuwa kwa madhehebu, upinzani huu utakuwa kwa watumishi wa Mungu wanaonitumikia, upinzani huu utakuwa kwa ndoa na hata kuleta mafarakano makubwa baina yao. Nikaambiwa upinzani huu utakuwa ni upinzani wa wazi wazi, lakini nyuma ya yote ni kuhakikisha kwamba kanisa la Bwana linasambaratika. Upinzani huu nikaambiwa utaletwa au utabebwa na nguvu ya wivu, na nguvu ya masengenyo, na nguvu ya kuchafuana, na nguvu ya kudondoshana, na nguvu ya kuleta magomvi, na hata nguvu ya kuzuia Roho Mtakatifu na karama zake kufanya kazi kikamilifu kwa kanisa. Wataingia zaidi, watampinga hata Roho Mtakatifu, watazuia watu hata wasinene kwa lugha, watazuia watu hata wasitabiri, watamzuia Roho Mtakatifu asifanye kazi kwa karama zake. Kwa hiyo kutainuka upinzani mkubwa, watu watachafuana. Ndio maana unakuta mtu anasema ni mtumishi wa Mungu, lakini badala ya kufanya kazi ya Mungu, badala ya kupeleka kondoo kwa Mungu, badala ya kuwaambia watu watubu, warekebishe njia zao, wamrudie Bwana, yuko bize anatukana wenzake, yuko bize anachafua wenzake. Bwana anasema atawalipa sawasawa na kazi zenu mnazofanya, kwa kuwa yeye ndiye anayehukumu, yeye ndiye atakayemhukumu kila mtu sawasawa na kazi yake. Mungu anawajua nani ni wake na nani sio wake. Hivyo basi kutakuwa na wivu, kutakuwa na masengenyo, watu wataacha utakatifu, wataanza bize kusengenyana, na hii ni milango ambayo shetani anaitumia kuhakikisha wanakosa utakatifu, kuhakikisha wengi wanadondoka, wengi wanamrudia yeye pasipo kujua, ili tu Bwana akose nguvu ya kanisa kwa ajili ya kujiandaa kwa wakati huu wa unyakuo. Lakini vile vile kutakuwa na kudondoshana.
Mtumishi wa Mungu badala ya kumwombea mwenzake, hata anapoona mwenzake amedondoka, badala ya kupiga magoti kumuomba Mungu, mnyanyue mtu huyu, msaidie, amedondoka, ameteleza hapa, lakini zaidi yake anatumia nguvu nyingi kumdondosha zaidi, ili adondoke kabisa, ili ikiwezekana hata mwili wake upotee, afe, ndiyo furaha yake. Lakini nyuma ya yote yupo roho, ipo roho iliyosimama katikati yao inayofanya kazi. Na mwisho zaidi ni kwamba watamkufuru, watavuka mipaka sasa, watamkufuru mpaka huyu Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Watakataa hata hizi karama za Roho Mtakatifu, wataanza kumkejeli na kumtukana hata huyu Roho Mtakatifu kwamba huyu anafanya miujiza, huyu anafanya hivi, sio yeye, sio anatumia hiki, anatumia hiki. Mwisho wa siku ni wanamkufuru hata Roho Mtakatifu na karama zake na uwezo wake wa kutenda kazi sawasawa na vile Roho apendavyo katika watumishi wa Mungu. Naambiwa waambie kanisa langu, hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa wajitakase, ni kipindi ambacho wanatakiwa waongozwe na Roho Mtakatifu, waishi kama watakatifu. Waambie wadumu sana katika maombi, wadumu sana katika maombi, wasimame sana na neno la Mungu, wahakikishe wanamsikiliza sana Roho Mtakatifu. Hiki ni kipindi ambacho chuki imevamia sana kanisa la Bwana. Roho ya uharibifu, roho ya mauti imevamia sana kanisa la Bwana. Lengo ni kuhakikisha wengi, wengi, wengi watumishi wa Mungu, wengi kanisa la Bwana linasambaratika. Neno la Mungu au neno linatuambia kwamba umoja ni nguvu. Hata tu katika hali ya kawaida tunayoishi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kuzimu au shetani anachofanya ni kuhakikisha ile nguvu ya kanisa ya umoja inasambaratika. Angalia wengine mnaweza mkawa na magrupu kwa ajili ya kuomba, lakini angalia magrupu mengine mlianza vizuri, mlianza na furaha, mkawa mnaomba, na leo hii magrupu hayo bado yapo, bado mnaomba pamoja, wengi mmesambaratika. Lakini nyuma ya kusambaratika ilikuwa nini? Vurugu, magomvi, kusengenyana, huyu kasema hivi, huyu kanifanya hivi, huyu kanivunjia heshima, na mwisho wa siku milango mliacha wazi, adui akaingia akasambaratisha kanisa. Ndiyo kuzimu inataka hiyo, ili mkose kuomba, kwa sababu kupitia maombi yenu mnaharibu, mnabomoa, mnavunja. Na hiki ni kitu ambacho shetani hataki. Anachotaka kanisa likose umoja, ili yeye sasa na watu wake wawe na umoja. Angalia wana wa Ibilisi walivyo na umoja, angalia wachawi walivyo na umoja, angalia Freemason, Illuminati walivyo na umoja. Wakiwa wanamtafuta mtu wa Mungu amemshindwa, wanaenda kuomba wachawi wenzao, wanaenda kuomba lenki zingine za juu, tusaidieni kumdondosha huyu mtu. Je, wewe mtumishi wa Mungu unapomwombea mtu amedondoka, umeshindwa kumnyanyua, umeenda kwa wengine kuwaomba wakusaidie kumwombea anyanyuke? Sana sana ndo kwanza unakimbilia mitandaoni kwenda kumchafua, unakimbilia mitandaoni kwenda kumdondosha, unakimbilia mitandaoni kwenda kumharibia, kwenda kumwaibisha. Neno la Mungu linasema Mungu ndiye anayehukumu na anayewajua nani ni mtumishi wake na nani sio mtumishi wake. Mungu ndiye atakayehukumu siku ile ya mwisho, na atatuhukumu sawasawa na matendo yetu. Kanisa la Bwana, simameni imara sana. Angalieni neno la Mungu na mlitii, mliishi. Ishini sana kwa kuwa waombaji, muombe sana. Mruhusuni Roho Mtakatifu awaongoze. Muda umekwisha, unyakuo umekaribia.